Amen. Nami napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu nyie wote ambao mmelipa gharama ya muda na bando ili muweze tu kukaa katika darasa hili la Visionary Youth Ministry kwa malengo ya kujengana na kuimarishana zaidi katika maisha yetu ya ujana na katika wito ambao Mungu ametupa hapa duniani kulitimiza kusudi lake. Mimi naitwa Mwalimu Mgisa Mtebe, kama ambavyo nimetambulishwa, ni mwalimu wa neno la Mungu kwa muda kidogo. Sijui nijiiteje, nadhani nimeshatoka kwenye ujana kwa makadirio ya kitaifa na kimataifa wanasema mpaka miaka 45. Mimi nishavuka 45 sasa, lakini nimekuwa kijana katika nyanja tofauti tofauti za kielimu na kwenye mashirika na kwenye vyama na kwenye vikundi mbalimbali. Kwa kweli Mungu amenisaidia, nimeutumia ujana effectively kwa namna nyingi, kwa staili tofauti tofauti, kanisani na ndani ya jamii kwa ujumla, yani nje ya kanisa. Nimekuwa mwanamichezo, nimepita shule, nimepita vyuo, kwa hiyo nime interact na vijana kwa level ya juu sana locally na internationally. Kwa hiyo namshukuru Mungu kweli kujumuishwa kwenye forum hii ili niweze kuweka mchango wangu kidogo kwenye maisha yenu ili muweze kutumia ujana vizuri zaidi kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo niwakaribishe katika program hii ya siku 5. Mimi naongea saizi nikiwa Kilombero, Morogoro. Tumeanza semina hapa jana ya watu wote ya Umoja wa Makanisa, na tutakuwa hapa mpaka siku ya Jumapili tena. Kwa hiyo within these 5 days, kati ya hizi siku 5 za Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3:30 tutakuwa tuna share hapa baadhi ya mambo ambayo yatawasaidia ninyi kama vijana kuimarika katika ufahamu, kuimarika katika maarifa ya kiroho ambayo yata contribute, yataleta mchango mzuri zaidi kwenye maisha yenu ya ujana ili muweze kulitimiza ile kusudi la Mungu vizuri to the fullest, katika ukamilifu wake wote, bila majuto, kwa faida na sio kwa hasara, ili tuweze kuwa vyombo vizuri mikononi mwa Mungu, vyombo vizuri kwa wazazi, tuwe vyombo vizuri kwa taifa, tuwe vyombo vizuri kwa kanisa, tuwe vyombo vya kuleta faida. Basi tuwakaribishe na wale ambao hawajaingia bado, tuma message kwa watu kadhaa ili waweze kujiunga katika forum hii. Kesho tutaendelea kuwepo mpaka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tuiombee pia ikapate kuwa wiki ya baraka na ikapate kuwa wiki ya mabadiliko, mabadiliko mazuri na mabadiliko ya kudumu. Tunakwenda kujifunza kusudi la Mungu na namna ya kuliishia. Basi neno la Mungu linasema Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 mpaka mstari wa 24, katika nyumba kubwa kuna vyombo sio vya dhahabu na fedha tu, bali pia vipo vyombo vya miti na vipo vyombo vya udongo, na vingine vina heshima, maana yake vimetengwa kwa ajili ya kazi maalum, na vingine havina heshima, maana yake ni vya matumizi ya kawaida tu. Mistari hii miwili ya kwanza inatupa changamoto nzuri sana sisi kama vijana, maana maandiko yanatuonyesha kuna kijana anayeweza kubeba heshima katika jamii na kuna kijana anayeweza kuchukuliwa kama mtu wa kawaida tu katika jamii. Sasa nimeichagua mistari hii makusudi kabisa kwa sababu ya kipengele cha thamani ya maisha ya ujana. Kitu gani kitasababisha familia, kanisa, taifa likuvalue, likushike kwa thamani ulionayo? Ni lazima uweze kunoa vizuri karama na kipawa chako ili uweze kuwa wa faida katika jamii. Ndiyo malengo Ya session yote hii, kukujengea uwezo katika namna ambayo ukitokeza unakuwa bora, unakuwa umebeba spirit of excellence, umebeba roho ya ubora. Kama Daniel alikuwa na roho ya ubora. Wafalme wanne kina Dario, kina Nebukadreza, kina Asuero, wote walimng'ang'ania Danieli aendelee kuwa katibu wa katibu mkuu kiongozi kwa lugha ya leo, katibu wa ikulu. Wafalme wanne walipokezana kipawa cha Danieli. Hakuna mtu alitaka Danieli astaafu kwa sababu alikuwa na roho ya ubora ndani yake. Vivyo hivyo Yusufu, maandiko yanasema alitoka gerezani mpaka ikulu. Farao aling'ang'ania kipawa alichokuwa nacho Yusufu. Roho ya ubora ndiyo itakayosababisha wewe thamani yako ionekane katika ukoo, ionekane katika jamii, katika kanisa, katika taifa, ili watu waweze kukutegemea. Yesu Kristo katika maisha yake, fikiria kijana wa miaka 30 mpaka 33 hapo ameanzisha dini kubwa kuliko yote duniani. Ameanzisha kanisa duniani. Kijana wa miaka 30 kwenda 33. Mimi nina miaka 46 kwenda 47, ikifika Septemba nitakuwa na gonga 47 tayari. Ndiyo kusema Yesu alianzisha kanisa duniani, akaestablish ufalme wa Mungu duniani katika umri ambao ni chini ya nilionao mimi sasa hivi ninayeongea na nyie. Baadhi yenu tunafahamiana kwa sura, tumekutana hapa na pale. Sasa hebu fikiria katika level yangu mimi, katika umri wangu mimi, miaka 46, 47, miaka 15 nyuma, Yesu ndio alikuwa ameanzisha dini kubwa kuliko yote duniani. Yesu ndio alikuwa ameanzisha kanisa duniani. Kwa hiyo take it as a challenge. Ichukue hiyo kama changamoto kwamba usisubiri kuwa mtu wa makamo, usisubiri kuoa na kuolewa ndio uwe effective na uweze kuwa na mchango mzuri katika jamii. Mungu anataka akutumie katika umri wako wa sasa, kwa sababu katika kipengele hiki cha thamani ya maisha ya vijana nataka nikuonyeshe this is the best time. Huu ndio muda mzuri zaidi wa wewe kumtumikia Mungu kwa karama na kipawa chako, ili uwe wa thamani. Katika nyumba kubwa kuna vyombo vya fedha, kuna vyombo vya dhahabu, kuna vyombo vya udongo. Hivi vyote huwa ni vyombo adimu na ni vyombo vya thamani, expensive. Hatuvitumii kila siku, tunavitumia Christmas, tunavitumia Pasaka, tunavitumia birthday, tunavitumia kwenye harusi, tunavitumia anapokuwepo mgeni rasmi au kwenye sherehe ndani ya nyumba. Siku nyingine yoyote chombo cha namna hii kinafungiwa kwenye kabati ya kioo, badala ya kuwekwa jikoni kinawekwa sebuleni. Ni chombo cha jikoni lakini kinawekwa sebuleni kwa sababu ni zaidi tu ya chombo cha kupakulia chakula, ni pambo, ni thamani ya nyumba. Ndio maana kinakaa sebuleni kwenye kabati ya kioo, sio kabati ya mbao. Imewekwa kioo mbele ili mgeni akiingia aweze kuona kwamba kwenye nyumba hii kuna chombo kama hiki. Basi nyumba inajivunia chombo chake, familia inajivunia chombo, jamii inajivunia chombo, kanisa linajivunia chombo. Ndio malengo ya programu hii, kukutambulisha hilo ili uweze kujua thamani ya maisha ya ujana na uweze kuishi maisha yatakayotunza hiyo thamani, na hiyo thamani iweze kuwa packaged, iweze kufungashwa kama bidhaa, iweze kuwafikia walengwa, na wale walengwa waone thamani ya wewe kuwepo kwenye jamii. Ndio anachokisema Paulo kwa Timotheo, bwana mdogo kabisa aliyemwacha Efeso awe mchungaji pale. Paulo akasonga mbele kuhubiri Injili, akamwacha Timothy awe mchungaji kwenye kanisa. Wakati huo Timothy hata kuoa hajaoa, alikuwa bwana mdogo kabisa, alikuwa kijana mdogo pamoja na Tito na Filemoni, ndio walikuwa wanatembea na Paulo. Sasa anaandikiwa barua hii ili aweze kuto kujishusha hadhi, kwa sababu unaongea na wamama, unaongea na wababa, unaongea na watu wazima kwenye kanisa la Efeso. Akamwambia, mtu yeyote asidharau ujana wako, nataka ujitambue. Kuna karama, kuna uwekezaji ambao Mungu amefanya ndani yako. Kwa hiyo wewe kama bwana mdogo usijidharau na usikubali mtu akudharau. Tambua thamani Mungu aliyopachika ndani yako, amedeposit ndani yako kwa ajili ya kanisa lake na kwa ajili ya jamii yake. Ndio akaanza kumwelewesha sasa, wewe ni chombo cha dhahabu, ni chombo cha fedha, wewe ni chombo cha shaba, wewe ni chombo cha udongo, wewe ni expensive.
ili aweze kuwatia moyo na vijana walioko kanisani. Kwa hiyo akawa anamfundisha ili na yeye aende kufundisha. Kwa hiyo na wewe unayenisikiliza, tambua kwamba ndani yako kuna value, kuna thamani ambayo Mungu ameiweka specifically kwa ajili ya kujenga na kuimarisha jamii iwe katika hali nzuri zaidi, dunia iweze kuwa a better place, dunia iweze kuwa mahali pazuri zaidi kwa sababu ya karama yako na karama yangu, na sisi wote tuwe vyombo vizuri vya kumsifu na kumwabudu Bwana. Kwa hiyo katika nyumba kubwa hakuna tu vyombo vya fedha, tunaangalizwa pia kuna vyombo vya udongo, kuna vyombo vya miti, kuna vyombo vya mbao, kuna vyombo vya plastiki, nikiongea kwa lugha ya leo, kuna vyombo vya karatasi kama maboksi, lakini vyote ni vyombo ndani ya nyumba. Kwa hiyo Mungu hataki tuwe vyombo visivyo na thamani. Mungu anataka tujitambue na tujiweke katika usafi na katika ubora ambao tutakuwa vyombo vya thamani vinavyotunzwa na vinavyoheshimika katika jamii. Ukiendelea kusoma sasa ule mstari wa 21, basi mtu akijitakasa, mtu akijitenga na mambo hayo, na mambo ya dunia, na mambo ya uchafu, atakuwa chombo cha heshima mbele za Mungu kilichotengwa, ambacho kinamfaa mwenye nyumba, kikiwa kimewekwa tayari na kimeandaliwa kwa ajili ya kila kazi njema. Huo ni mstari wa 21. Mstari wa 22, lakini wewe zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki, ukafuate imani, ukafuate upendo, ukafuate amani, pamoja na wale wamwitao Bwana katika moyo safi. Maanake kampani yako iwe ya watu wa mcha Mungu. Ujiepushe kabisa na mabishano yanayotokana na maswali ya kipumbavu yasiyo na maana, kwa kuwa unajua kwamba mambo kama hayo yanazaa magomvi. Tena haimpasi mtumishi wa Bwana kuwa mgomvi, bali awe mwema kwa kila mtu na aweze kufundisha, tena ajae uvumilivu.